Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wangu, wachungaji na mabishop wa taifa la Kenya. Hii unabii Mungu ameweka ndani mwangu ili niweze kuwaambia siku ya leo. Aliniambia tarehe 20 mwezi wa 5, lakini nikawacha kwanza ili ni confirm kama ni yeye ndio ameniambia. Leo hii tena Mungu amekuja kurifili kwangu hii unabii. Kwa hivyo wachungaji wa Kenya na mabishop, Mungu anasema hivi: amechukia na amesikia kilio cha mayatima na wajane kimemfikia, ya kwamba mnapewa pesa ya kusaidia mayatima, mnapewa pesa ya kusaidia wajane, lakini nyinyi mnaweka hizo pesa kwa biashara zenyu. Mnaenda ng'ambo, mnaenda mnaandikisha makanisa yenu ya kwamba inasaidia mayatima. Mumejenga mashule, mnaenda kudanganya wazungu ya kwamba ni mayatima mnasaidia, kumbe ni biashara mnafanya. Ghadhabu ya Mungu imeshuka juu ya wachungaji wa Kenya, mabishop, wachungaji, mapadri wote. Mungu anasema niwaambie ya kwamba hiyo mambo ambayo mnafanya ya kisirisiri, uchafu ambayo mnafanya ya kisirisiri imefika juu yake, na machozi ya mayatima na wajane imemfikia. Kwa hivyo Mungu ameachilia ghadhabu juu ya wachungaji wa taifa la Kenya. Nimesema hii unabii Mungu aliitoa, alinizungumzia tarehe 20 mwezi wa 5, nikawacha kwanza. Nikataka ni confirm ni yeye ndio ananituma nikuje niwaelezee. Leo hii tena Mungu ameweza kunizungumzia. Mungu ameweza kuninenea. Na nimeamua wacha niiweke wazi ili muweze kujua kwamba Mungu amechoka. Na amesema niwaambie kwamba usifikirie ni kawaida vile umezoea kudanganya unapewa pesa badala ya kusaidia mayatima, hiyo pesa unaanza kufanyia biashara na unafanyia mambo yako. Wengi mmejenga mashule, mnadanganya wazungu, mnasaidia mayatima, mnasaidia wajane, kumbe hiyo mashule mnalipia school fees bei kali, na huku mnapewa pesa kusaidia mayatima. Yaani mnakula mara mbili. Ghadhabu ya Mungu imeshuka juu yenyu. Na wewe ambaye umezoea kuchukuanga vitu kuwa kawaida, kuwa mzaa, hii ni Mungu mwenyewe anaongea, sio mimi. Mungu anaongea, sio mimi ndio ninaongea. Kwa hivyo ghadhabu ya Mungu imeshuka kwa wachungaji, mabishop wa taifa la Kenya. Makanisa yamechafuka. Mungu anasema ya kwamba makanisa yamechafuka, madhabahu imechafuliwa. Madhabahu imechafuka. Wachungaji wanaenda katika usherati, wanafanya usherati, lakini Jumapili wanasema kwenye madhabahu wanahubiri. Madhabahu imechafuka. Wachungaji wanafanya vituko. Jumapili wanasema kwa madhabahu mnahubiri. So ghadhabu ya Mungu imeshuka. Na Mungu anasema hii mwaka kabla ishe, mtakuwa mumeona haya ambaye anaongea siku ya leo. Mayatima wanateseka, mayatima wanalia, lakini wewe bishop, wewe mchungaji uliotumwa ufanye kazi ya Mungu, unakula pesa ya mayatima, umejenga mashule ya magorofa, unadanganya unasaidia mayatima, umeiandikisha katika orphanage kule ng'ambo, kule kwa wazungu, kwenye mataifa ya nje. Wazungu wanajua wanatuma pesa ili saidia mayatima katika taifa la Kenya. Kumbe wewe mchungaji unatumia pesa ya mayatima kujiendelesha. Shule umejenga, umeandikisha kwa mayatima, lakini huku unalipia school fees bei kali, na huku bado unapewa pesa ya kusaidia mayatima. Ghadhabu ya Mungu imewashukia. Mungu amesema niwaambie kwamba ghadhabu yake anaenda kuachilia ghadhabu juu ya wachungaji wa Kenya. Ile ghadhabu ambaye mtabaki mkishangaa, mbona Mungu hakutuambia? Ndio huyu anasema siku ya leo. Ametuma niwaambie kwamba unapewa pesa Badala usaidie mayatima, badala ufanye chenye Mungu alikutuma ufanye, wewe umechukua pesa unaendesha magari za bei kali, mnabadilisha. Anasema ya kwamba ameona vile mnafanya, mnabadilisha magari kila mwaka. Mchungaji anabadilisha gari, ananunua gari mpya kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Wengine mmefungua mabiashara kubwa kubwa, wengine mmejenga magorofa, wengine mmejenga manyumba za kifahari, mnakaa ndani kwa pesa ya mayatima na wajane, huku mkidanganya ya kwamba mnasaidia mayatima, mnasaidia wajane. Mayatima wanateseka kwenye street, mayatima wanateseka, wanapitia hali ngumu ya magonjwa, lakini nyinyi mmechukua pesa zao ndio zenye mnafanyia biashara na mastarehe. Mungu amesikia kilio cha mayatima na wajane, kimemfikia. So amenituma nikuje niwaambie nyinyi wachungaji wa taifa la Kenya ya kwamba ghadhabu anashukisha juu yenyu. Mungu anasema ya kwamba ghadhabu anashukisha, amewapatia nafasi, amewapatia muda, lakini hambadiliki, ndio mnakuwa wasi. Wengine mpaka mnadanganya wazungu ya kwamba mmefungua ma TV ya kusaidia mayatima na wajane, ati mmefungua ma TV ya kuweza kusaidia mayatima na wajane, kumbe hizo TV mmefungua ili muweze kutapeli watu pesa. Wengine mnadanganya ya kwamba eti mnaombea watu wanapona, kumbe ni ujanja mnafanya. Mungu amesema niwaambie ya kwamba hiyo yote ameona na hiyo yote imemfikia, na amechoka na vituko ambazo vimejaa kwenye makanisa na wachungaji wa taifa la Kenya. Mungu anasema ya kwamba tazama siku ya leo na uandike tarehe ya leo ambayo unabii hii ninatoa. Sio mimi ndio natoa. Nimesema hii unabii Mungu alinizungumzia tarehe 20 mwezi wa 5 2025. Nikakataa kutoa, nikasema labda ni shetani ameniongelesha. Lakini tena leo hii tarehe ya leo Mungu amenizungumzia, ameniambia waambie, alafu wewe uachane nao, mimi mwenyewe nitawashughulikia. Kwa hivyo wewe mchungaji ambaye umejenga shule, unadanganya kwamba unasaidia mayatima, kumbe ni biashara unafanya, ghadhabu inakuja juu yako. Ghadhabu ya Mungu inakushukia. Ghadhabu ya Mungu inakushukia. Na usiniulize maswali, maana wachungaji wa Kenya nawajua sana. Wengi watasema hii ni ukora, wengi watasema huyu hakuna kitu anaongea, lakini nashukuru maana sio mimi ndio naongea, ni Mungu ndio anaongelea ndani mwangu. Maana hata mimi nilikuwa nimeepa hii unabii, maana aliweka ndani mwangu tarehe 20 mwezi wa 5 2025, nikakataa. Leo ni tarehe ngapi? Jiulize mwenyewe, na ndio nimeamua kuutoa. Kwa hivyo mnajenga mashule, wengine mnakopa maloni, mnajenga kanisa, mnajenga mashule, then baadaye mnaita wazungu, mnaambia kwamba hii ni project ya mayatima. Mnaambia wazungu hii ni project tunasaidia watoto wasiojiweza. Kumbe ni ujanja na utapeli ambaye mumeweka hapo. Wakati mnaanza kupewa pesa, mnaanza kufanyia miradi zenyu. Wengine mnaendesha magari za bei kali sana. Unaendesha gari ya 10 milioni, unaendesha gari ya 15 milioni, umejenga nyumba ya kifahari ya 20 milioni, umejenga manyumba za rento zimegharimu karibu 70 milioni, mumefungua mabiashara yenye imegharimu karibu 10 milioni. Hiyo yote ni pesa ambayo mnapewa na wazungu ili msaidie mayatima na wajane, lakini tazama mnajiendelesha nyinyi wenyewe. Ole wenyu, maana Mungu amenituma niwaambie kwamba mwisho umefika na ghadhabu anaachilia. Sasa weka macho utaona chenye kinafanyika kwa taifa la Kenya sasa, katika wachungaji, katika mabishop. Kama unajua ni mchungaji ambaye unakula pesa ya mayatima, kama unajua ni mchungaji ambaye umefungua shule, unadanganya wazungu ya kwamba unasaidia mayatima na wajane, eti hii shule ni orphanage, na kumbe ni biashara unafanya. Shule unalipisha school fees, huku unatumiwa pesa ya kusaidia mayatima. Hakuna mayatima ambayo unasaidia wewe, uko biashara. Ghadhabu ya Mungu inakushukia. Mungu anasema amechoka. Mungu amenituma niwaambie kwamba machozi ya mayatima imemfikia. Mungu amenituma niwaambie kwamba kilio cha wajane kimemfikia. Vile mnadanganya wazungu ya kwamba mnasaidia mayatima, vile mnadanganya wazungu ya kwamba mnasaidia wajane, na kumbe ni matumbo zenyu wenyewe ndio mnajaza. Mungu amenituma niwaambie ghadhabu anaachilia. Kabla huu mwaka kuisha, mtasikia kilio juu ya wachungaji wa taifa la Kenya.
Maana mumetesa watoto mayatima miaka mingi, Mungu akiwa anawapatia nafasi, Mungu amewapatia muda ili muweze kubadilika, lakini amubadiliki. Kwa hivyo Mungu amenituma niwaambie ya kwamba wewe mchungaji ambaye umejenga shule, mnatumiwa mpaka vitu muweze kugawiwa mayatima. Wengine mmetumiwa mablanketi, wengine mmetumiwa mamatres, wengine mmetumiwa mabaskeli, wengine mmetumiwa vifaa ili muweze kugawia mayatima na wajane ziweze kuwasaidia, lakini mnaziuza, mnapata pesa, pesa inawasaidia nyi wenyewe. Mungu amenituma niwaambie kwamba hiyo imetosha, imefika mwisho. Anasema yeye mwenyewe anakuja. Yeye mwenyewe anakuja na ghadhabu yake juu ya wachungaji wa taifa la Kenya, mabishop, wachungaji, mapadri. Wewe ambaye unadanganya wazungu ya kwamba eti hii project ni ya mayatima, eti hii shule ni ya orphanage, eti hii mradi ni ya kusaidia wasiojiweza, kumbe ni wewe mwenyewe ndiye unajilisha mwenyewe. Mungu anasema nini? Ameniambia nikwambie wewe mchungaji, anakukujia yeye mwenyewe. Mungu anakuja yeye mwenyewe. Na wachungaji wa Kenya mimi nawajua sana, ni watu wa kubishana. Hata huyu nabii watairuka, watasema hii ni uongo. Mungu amenituma mimi, sio mimi ndio naongea. Mwenyewe anasema anakuja na ghadhabu yake juu yenu. Kwa hivyo kuwa tayari. Wewe ambaye umekuwa ukikula pesa ya mayatima, wewe ambaye umekuwa ukidanganya wazungu, wazungu wanasanya pesa. Usifikirie kule ng'ambo kuna pesa, pia nao wanasanya pesa. Wanasanya pesa, wazungu wanasanya, wanasanya, wanasema hapana, wacha tusaidie watoto mayatima katika taifa la Kenya ili wasiteseke. Wanakuletea pesa, we unakula pesa. Mchungaji, hauna huruma, hauna hata aibu. Unapewa mablanketi, unapewa mamatres, unapewa vitu zisaidie ugawe watoto mayatima na wajane. Wengine wanalala kwenye mapipa, wengine wanalala kwenye magunia, wengine wanalala nje kwenye mabaridi, lakini wewe umepewa vitu za kuwasaidia, unauza. Mungu anasema anakuja mwenyewe. Amenituma nikwambie, yeye mwenyewe anakuja. Mwenyewe anakuja. Kwa hivyo taifa nzima msikie hii unabii kutoka kwa Mungu, ya kwamba kama wewe ni mchungaji ambaye umejenga shule ya kifahari na unadanganya wazungu ya kwamba eti hii ni project ya orphanage, Mungu amesema nakukujia. Mayatima wameteseka muda mrefu. Mungu anasema mayatima wamelia muda mrefu. Mungu anasema mayatima wameteseka muda mrefu. Wewe mchungaji uliomba Mungu akupatie connection na akuconnect na mataifa ya nje, na ukaweka maadi nyingi sana, ukaambia Mungu ya kwamba mimi nitakuwa mwaminifu kwenye pesa za mayatima. Ukaambia Mungu ukiniconnect na mataifa ya nje nipate misaada, nitalisha mayatima, nitalisha wajane. Mungu akasikia kilio chako, akakuunganisha na mataifa ya nje. Leo hii pesa zinaingia, umesahau ile ahadi ambayo uliweka na Mungu. Uliambia Mungu nini? Utalisha mayatima, utalisha wajane. Uliambia Mungu nini? Utajenga shule ya orphanage. Ndio umejenga, lakini umeibadilisha imekuwa ni biashara. Mungu amenituma nikwambia kwamba anakuja mwenyewe. Sasa tazama kile ambacho kinataka kufanyika katika taifa la Kenya juu ya wachungaji wa Kenya. Wachungaji ambaye mnakula pesa ya mayatima, wachungaji ambaye mnakula pesa ya wajane, Mungu anawakujia yeye mwenyewe. Wengine mmefungua ma TV, mnatapeli watu kupitia hizo ma TV ambazo mliambia Mungu ya kwamba Baba utusaidie tufungue TV ili tuweze kuhubiri injili yako. Mmegeuza hizo ma TV, mnakulia watu pesa, mnatapeli watu pesa, mnadanganya watu. Yaani mmeweka vitu vya kulagai watu pesa. Mungu amekasirika. Mungu anakuja. Hizo ma TV zinaenda kufungwa zote. Mungu amesema niwaambie hizo TV ambazo mmefungua za kutapeli watu pesa na kudanganya, mnaombea watu, kumbe ni ujanja. Mmefomu wagonjwa bandia kwenye makanisa yenyu, mnaonyesha kwenye TV ati mnaombea mtu, mnatoa mapepo. Sio mapepo mnatoa. Mungu anasema hiyo yote ameona ujanja ambaye mnafanya. Mungu amenituma niwaambie kwamba anakuja kwa hiyo makanisa yeye mwenyewe, na hizo makanisa zinaenda kufungwa, hizo TV zinaenda kufungwa. Mungu amesema ya kwamba anaenda kufunga hiyo makanisa, anaenda kufunga hizo TV. Wengine mnaenda kunaswa mkiwa mnaibia watu kwenye ma TV. Mungu amesema anawaanika wazi wazi. Amesema niwaambie anakuja kuwaanika wazi wazi. Anawaanika wazi wazi. Munaonga paka serikali eti ya kwamba wache hizi TV zifanye tu kazi. Mungu amesema hamtamuonga yeye, anakuja kuzifunga zote. Na amesema niwaambie kwamba muongoje. Ni hii mwaka.
Hii mwaka kabla ishe, anasema ghadhabu anaenda kuangusha juu ya wachungaji wa taifa la Kenya. Wachungaji ambaye mnadanganya mnasaidia mayatima, wachungaji ambaye mnadanganya, mabishop ambaye mnadanganya kwamba mmefungua mashule, mnasaidia orphanage, kumbe ni biashara mmefungua. Real orphanage wanateseka, real mayatima wanateseka, wanapitia hali ngumu, wanalala kwenye mapipa, wanakula kwenye mapipa, wazazi walikufa wakabaki hai. Mungu anasema ya kwamba amesikia kilio cha watoto wanateseka, wanalala nje kwenye baridi. We pesa za mayatima unakula, na mayatima wenyewe wanateseka nje, wanalala kwenye mapipa, hawana mahali pa kuweka kichwa, hawana mahali pa kukimbilia. Mungu alikuconnect mataifa ya nje ili mayatima na wajane waponee kwako, lakini wewe umekuwa umbwa mwitu, unakula pesa za mayatima na wajane. Mungu amenituma nikwambie, anakuja mwenyewe. Mungu anakuja mwenyewe, anakuja mwenyewe. Hii unabii ifikie taifa la Kenya lote mpaka mataifa ya nje. Musikie hii unabii ambaye Mungu amenituma nikuje niambie hili taifa la Kenya ya kwamba amechoka na vituko ambaye vinafanyika kwenye taifa la Kenya. Kwenye makanisa viserekasi vimejaa, kwenye ma TV serikali zimejaa. Yaani wewe mchungaji ulifungua TV ukaambia Mungu hii TV ni ya kuhubiri Injili, lakini umeibadilisha kufanya viserekasi na kuibia watu pesa na kulipisha watu maombi na kuuzia watu mafuta na kuuzia watu vitambaa. Wengine mnauza paka matawi, wengine mnauza paka mchanga, wengine mnauza paka maji. Mungu anasema ya kwamba amechoka na hizo vituko. Amenituma niwaambie wachungaji, amechoka na hizo vituko. Mungu amechoka na hizo vituko. Amechoka. Hii si maneno yangu ambayo ninaongea. Hii si maneno yangu ambayo ninaongea. Sasa tutazame tuone chenye Mungu anaenda kufanya. Kwa wale wachungaji ambaye mmekuwa mkikula pesa ya mayatima na wajane. Kwa wale wachungaji ambaye mmekuwa mkidanganya ya kwamba mnadanganya wazungu ya kwamba hii project ni orphanage, kumbe ni project yenu nyinyi wenyewe. Yote ambaye umekula ya mayatima na wajane, Mungu anasema yote inaenda kurudi. Na wewe mchungaji unaenda kubaki oyae. Tazama chenye Mungu anataka kufanya katika taifa la Kenya juu ya wachungaji ambaye wamekuwa ni wachungaji watapeli. Watapeli katika kazi ya Mungu, watapeli katika pesa za mayatima, watapeli katika kazi, katika madhabahu. Wamechafua madhabahu ya Mungu, wamechafua mpaka wameharibia wachungaji real majina ya kwamba ukienda mahali sasa ukisema wewe ni mchungaji unaonekana kuwa wewe ni mtapeli. Mungu amesema mwenyewe anakuja, hatumaanishi mwenyewe anakuja. So wacha tutazame tuone kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye taifa la Kenya juu ya wachungaji, wachungaji watapeli. Anasema TV ambazo mmefungua za kuibia watu anakuja kuzifunga zote. Makanisa mliojenga makubwa makubwa hizo mnaibia watu pesa, Mungu anasema anakuja kuzifunga ye mwenyewe, anakuja kuzifunga, na hii unabii iwafikie, maana Mungu ndiyo ameweka ndani mwangu. Anasema anakuja mwenyewe katika taifa la Kenya. Hatumaanishi mwenyewe anakuja. Anakuja, anasema ghadhabu ameshukisha juu ya wachungaji, wachungaji watapeli, wachungaji wanayekula pesa mayatima, wachungaji wanayeenda nje kwenye mataifa nje kwenda kudanganya kwamba tuko na project. Wanaform mabarua, wanaandika vitu za uongo uongo, wanapiga mapicha watoto wakiwa kwenye street, wanapeleka ng'ambo, wanaambia wazungu hii ndio project ambayo tuko nayo, haya ndio mayatima tunasaidia, na hakuna kitu wanafanya. Nataka nikwambie mchungaji, imefika mwisho. Mungu anasema imefika mwisho. Kilio cha mayatima kimemfikia, machozi ya mayatima imemfikia, machozi ya wajane imemfikia. Anasema hiyo imefika mwisho. Mwenyewe anakuja, mwenyewe anakuja. Mungu ni mwaminifu. Mungu hawezi leta unabii na ukapita hivyo. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekataa kuutoa, lakini sasa mara ya kwanza aliweka ndani mwangu nikakataa. Hii ni mara ya pili na nimeamua niutoe. Kwa hivyo Mungu anakuja. Wewe mchungaji ambaye umekuwa ukikula pesa mayatima na wajane, Mungu anasema anakuja mwenyewe. Maana amekuwa akiwazungumzia msikii. Amewazungumzia mpaka wewe mchungaji, kuna siku Mungu amekuzungumzia. Anasema kuna siku amekuzungumzia wewe ambaye unatumia utapeli kwenye kazi yake. Wewe ambaye unatumia jina lake kutapeli watu pesa.
Wewe ambao unatoa unabii wa ujanja kwenye TV ukidanganya watu, ukikula pesa za watu. Anasema ya kwamba kuna siku amekuzungumzia lakini wewe ukaignore sababu pesa ni tamu. Umefungua TV kuibia watu pesa. Amesema nini? Ameniambia nikwambie hiyo TV anakuja kufunga. Ameniambia nikwambie hiyo kanisa anakuja kufunga. Maana hakuna faida ambayo hilo kanisa linaleta kwake. Hakuna faida ambayo TV inaleta kwake. Unaibia watu, unatapeli watu, unadanganya wazungu. Wazungu wanatuma pesa, baadaye usaidie mayatima na wajane. Hiyo pesa unaweka kwenye mfuko, unajiendelesha wewe mwenyewe. Umejenga mashule ya magorofa kabisa ukidanganya watu ya kwamba hii ni off, unadanganya wazungu. Hii ni mradi ya mayatima. Wazungu wakiacha pesa wakirudi kwao, hiyo ni pesa yako unakula. Imefika mwisho, Mungu anasema imetosha, mwenyewe anakuja. Sasa wewe tazama, wacha tungoje tuone Mungu anafanya nini katika taifa la Kenya, maana Mungu hawezi toa unabii na ukaenda hivyo bure. Mbarikiwe sana. Hiyo ndio unabii ambaye Mungu aliweka ndani mwangu ili niweze kuambia taifa la Kenya. Mubarikiwe sana. Mimi ninaitwa Pastor Sure na mimi nahubiri kwenye TikTok, YouTube niko. Tafuta Pastor Sure JE utanipata, na Mungu akubariki sana. Na wale ambao mngependa kunifanyisha interview kama Citizen ama NTV, mimi niko tayari. Maana hii ni maneno ambayo Mungu ameweka ndani mwangu. Niko ready kukuja niambie Wakenya kile ambacho Mungu ameweka ndani mwangu. Wale ambao wataingia YouTube pia waweze kuona interview kwenye TV. God bless you. God bless Kenya. Tunapongojea unabii ambaye Mungu ameweka ndani mwangu aweze kuutimilisha, maana mimi nimetumiwa kama chombo na mimi nimetumiwa kama mtumishi wake. Mimi hakuna maneno nimeweka maneno yangu mimi mwenyewe hapo, ni maneno ambayo Mungu aliweka ndani mwangu. God bless Kenya. God bless you. Bye bye.